Wewe nitakuchafua vibaya wewe. Kama wewe chizi ni mwenzako chizi, nishatoka Milembe nina cheti na kitanda nimekamilika. Mimi sina mapenzi mwenzako, mimi niko kikazi zaidi, nimekuja mjini hapa mimi nataka pesa. Yeye ana pesa analetea ubisho ubisho, mimi nataka ubisho. Mwambie kama anataka mapenzi akatafute. Mimi mapenzi nishaachaga huko kitambo. Yalikozaliwa ndo nilipoyaacha yanihusu.
Mshikaji. Yes, it's me Zompa again. Jamani, niko pande za Moro Town, Moro Venga kama kawa kama dawa. Mimi nimekuja jamani, wanangu wameniita. Wanangu wa Morogoro kama mnavyoona, Wanyamwezi wamepoa, watoto wa Moro Town. Ya na majalamba kama kawaida yanaendelea. Mwanangu alishanicheki sana sana sana, hatimaye leo tumeweza kuona. Na mwanangu inakuwaje?
Kama kawaida ndugu yangu. Boka Designer.
Boka Jinga au Boka Designer?
Yeah.
Bwana mwamba anaitwa Boka Jinga au Boka Designer. Mwamba ni DM kwenye TikTok. Akanielezea mwanangu, leo utakuja Morogoro mwanangu, bwana mimi nina moja mbili tatu na hisi unaweza ukanisaidia. Kwa mimi nimedondoka juzi, nimewasiliana naye leo nimeweza kuonana naye na share na nyinyi, tumsikize mshikaji ana changamoto gani ili tujue tunaifanya fanya vipi. Hapa tulipo tuko viwandani, lakini nimekutana naye Masika, ameniambia twende viwandani. Kwa hiyo tumefika hapa, ameniambia tustopie hapa kwa sababu hapa ndio eneo la tukio. Kwa hiyo tumetoka Masika tumekuja viwandani. Hapa si ndio eneo la tukio?
Eh, sahihi. Yaani hapa ndio eneo la tukio ndugu yangu.
Hapo tushakaribia tunapoenda.
Eh, yani hapa ndo tayari.
Sasa ngoja tumsikize Msela atuambie bwana changamoto yake kubwa ni nini? Kitu gani ambacho kiwa kinasumbua?
Bwana mimi changamoto yangu ni mapenzi. Yaani nateseka sana na mapenzi.
Kivipi yani?
Yaani utakuta yani mtu wangu yani huwa nikimpigia na nikatia simu, tumia meseji kibao anijibu. Umeona bwana? Yaani ananiambia kuwa bwana Bisho siwezi kukupeleka popote.
Ba, ishia hapo. Kwa mchumba hapendi mabisho. Sasa unauza kwa mchumba hataki wanyamwezi kwa kifupi. Kwa huku ndo mtani kwake.
Yaani huku ndo mtani kwake yani.
Kwa hiyo tunafika au tunaishia hapo tunamuita?
Ah, tuishie tu hapa hapa afu tumuite.
Kwa hiyo lazima jamani, tulikuwa tunaenda kwa mama mtu. Shemeji yetu message ajibu, nsoma simu apokei. Kwa mama anataka tulieke sawa, yani ile swala tulisawazishe. Na mchizi anaamini kupitia Zompa jambo linaweza likanyoka. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi nitamuita dada aje hapa. Maana hatuwezi kumfuata mpaka kwao. Tutamuita hapa, akishakuja hapa ndo tutazungumza naye tujue swala hili tunalimaliza vipi. Au vipi mwanangu Boka?
Ah, halo hapo kweli. Yaani hapo utakuwa umenisaidia sana yani. Yaani ile jambo likikaa levyo. Safi sana mwana.
Haina noma, bless mwanangu. Wewe nitilie minamba hapa. Hivi simu yangu unayo?
Eh, ulinipa.
Ah, andika namba sio. Andika namba tumvutie mwanangu, tumvutie. Andika minamba tumvutie hapo.
Hii hapa.
Hapo wanapahitaji hapo.
Eh?
Hapo wanapahitaji yani
Hapo wanapaita Kiunda viwandani.
Ah, yani hapa nimuelekeze kwamba aje jirani na sehemu gani ili afike. Nyumba yao umesema iko pale mbele?
Eh.
Kwenye mikaa, hapo nimwambie kwenye mikaa. Ndio hii.
Eh, hiyo hiyo.
Jamani, tunampigia shemeji, ngoja tumsikilize hapa. Tumetoka Masika tumekuja viwandani tumemfuata yeye. Hello? Hello? Dada mambo?
Poa, mzima.
Mzima, uko poa?
Niko fresh, sio wewe?
Fresh. Ah, samani.
Bila samani.
Ah, mimi nilikuwa na shida ya kuonana na wewe. Kuna mtu amenipa namba zako. Sasa nimekuja hapa karibia na kwenu, nipo kwenye hii fence yenye mabati hapa kwa nyuma hapa wanapouza mikaa mikaa hapa kwenye nguzo ya umeme ndo nipo hapa. Kwa hiyo kama utoja Eh, hapa hapa yani ukija tu hapa kama una time naomba uje dakika 2 hapa na jambo kidogo uje unisaidie.
Sasa hivi? Okay, poa, usiwazi. Nakuja.
Ah, poa.
Eh, poa.
Eh, bwana mchumba anakuja. Sasa sikia mwanangu. Sikia. Sasa anatokea karibu.
Eh.
Wewe vinga funga kwa pale. Funga kwa pale. Akishakuja nikipiga naye story mbili tatu ndio ujitokeze, sawa? Wewe tulia kwa hapo. Oya. Sikia sasa mwanangu. Ah. So lazima mwanangu. Ah. Sikia, jifiche. Rudi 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 wa nyuma asijue kama tuna shoot. Rudi nyuma kule. Kule kule. Kae kwa kule. Sitaki ajue kama tuna shoot. Hapa jamani namsikilizia huyu anaitwa Swift. Nini? Hivi anaitwa nani? Anaitwa nani? Swifat. Anaitwa Swifat. Nimsikilizie. Huwa kuna kidemu cheupe Kule si ndio hicho cheupe. Jamani, anakuja yule kule, anakuja. Namsubiria, naona anakuja yule. Itakuwa ndo yeye yule. Anakuja hapa. Nibonge naye, kidada chenye kinaonekana kimechangamka hicho. Wanipige naye mastori mawili matatu hapa. Oh, damu mtu anakuaje? Uko poa? Ah, ndo mimi.
Sasa vipi, mbona kamera?
Ah, kamera sio unaogopa jamani.
Ah, sio kwamba naogopa, maana mimi sielewi unaniita na
Ah, watoto wa mjini, tusogee kwa hapa. Watoto wa mjini hawaogopi kamera bwana.
Ah, sio kwamba watoto wa mjini hawaogopi kamera. Kamera haiogopei lakini mpaka ujipange. Mimi sielewi kuna nini.
Sasa wewe unataka ujipange na nini kwenye kamera? Kwa mfano unataka ujipange na kitu gani ndio ukae kwenye kamera?
Hamna. Sasa tatizo labda unaweza ukasawa, labda nataka tuchukue video. Si unajua ile sikukuu mwaka mpya.
Au sio? Ah, bwana usishangae kwa nini mimi nakushoot. Mimi naitwa Zompa. Ah, mimi ni content creator. Na huwa na shoot content kama hizi za kuhakiki mahusiano. Kusuluhisha migogoro ya mapenzi. Umeona bwana? Na mimi kuna mshikaji alinitafuta. Umeona? Kwa mshikaji alikuwa ana changamoto yake alinieleza. Kwa mimi nina imani kwa sababu upo tutajenga tujue tunafanyaje.
Mshikaji mwenyewe.
Ah, tulia sana. No.
Mimi nimeniita ndio mtu wa heshima, kumbe hauna adabu, unanitia huyo, mimi choya nampeleka wapi? Ah, usinisogelee, sio kwamba nisubiri, usinisogelee.
Tuongee kwanza.
Ah, kuongea tutaongea. Umeniita na kuheshimu sikufahamu, lakini unanitia huyu, unanitia mimi wa nini huyu?
Sasa sikia, usiwe hivyo.
Unanitia mimi wa nini wewe? Mimi simtaki, mwambie asogee nyuma kama unataka kuongea.
No, sikia.
Ah, sitaki.
Tuzungumze.
Sitaki. Ah. Mimi kuzungumza nataka kuzungumza nawe, sizungumzi na huyu, mimi namjua. Wewe unataka nini? Unajipya? Nakupa fursa ipi labda kwangu mimi wewe? Wewe unajipya? Kwa nini mimi Ah, usiniambie dakika moja.
walau wote dakika moja?
Mimi nimekuja mjini sio kupoteza muda wangu. Mimi sipo kimapenzi. Ah, sio hivyo.
Wasikia, shemeji sikia. Shemeji wasikia.
Ah, sio shemeji umesikia. Mimi sijaelewa. Mimi unaniita muda wote sijafahamu, umepewa namba na kuja hapa kumbe unanitia huyo hapa choya. Mimi wa nini?
Sikia, vitu vingine vidogo tunaweza tukavingia tukavimaliza.
Mimi nimekuja mjini kimaisha wewe. Mimi sitaki mapenzi. Kama mapenzi nishachaga alikozaliwa, unataka nini? Ah, usinisogelee.
Sikia.
Usinisogelee.
Shemeji usimfanyie hivyo bwana mshikaji bwana.
Hivyo. Wewe unaelewa? Unamuelewa? Ah, unanipenda, unampenda nani wewe? Bado umpende mamako aliyokuleta duniani, unanipenda mimi, unanipenda wapi?
Sikia bwana, sikia Sikia, tusiwape faida watu, sikia nikwambie.
Mimi sitaki mapenzi.
Tusiwape faida watu.
Ah, usiniongeleshe.
Sikia ngoja ongea. Subiri ngoja boka.
Ah, nipe 20,000 hapo kama unataka nikwambie chochote.
Ah, bwana usimfanyie hivyo.
Unipe. Sio usinifanyie hivyo. Mimi nampeleka wapi chini mtoto mdogo huyu?
Wasikia boka, ngoja niongee naye kwanza. Nasikia shemeji, sikia ngombe kitu moja shemeji.
Nakusikiliza.
Ah, maisha bwana.
Ah, sio maisha. Mimi nimekuheshimu, umenipigia simu. Mimi sikujua kama unanitia huyu. Mimi huyo wa nini? Kwa nini huyo? Namkopa kopa kama ukoma kila siku. Simtaki. Simpendi kazi ya kuning'ang'ania. Unaning'ang'ania nini?
Mshikaji, mimi nimetoka Dar ujue. Yaani mimi nimetoka Dar nimekuja huku
lakini sitaki asinisogelee. Tena mimi sitaki hata kumuona.
Ah, yaani mimi nimesafiri kwa ajili yako.
Hata kama sio solution, mwambie asogee.
Mshikaji, asikia ngombe. Ah, sikia mshikaji.
Nimwambia nipe 20,000 kashindwa.
Sikia shemeji, tuzungumze kwanza.
Ah, tunazungumza nini?
Mshikaji anakuelewa.
Nipe 20. Mwambie anipe 20,000. Na sio please. Wewe Wewe nitakuchafua vibaya wewe.
Wewe unataka kufanya.
Kama wewe chizi ni mwenzako chizi, nishatoka Milembe nina cheti na kitanda nimekamilika. Usinisogelee. Tena unikome na kikoma kome
Wewe unataka mshikaji afanye. Unataka afanye nini?
Ah, nimfanye nini? Mimi wa nini sasa? Mimi sitaki anisogelee, mimi sitaki
Sikia bwana. Ina maana mshikaji umpende. Ina maana mshikaji umpende.
Tulikutana tukamalizana kimjini mjini.
Umpende.
Mwenzangu ananing'ang'ana kama lugha.
Yaani mlikutana vipi?
Tulikutana vipi? Mwambie kuelekeza, si mshikaji wako.
Kwa mshikaji yaani umpende hata kidogo. Umpende hata kidogo.
Hata kidogo nimpende na mimi nampenda mamangu alionileta duniani, mimi nampenda na faida gani kwangu? Au napenda kizazi changu nilichokutoa leba? Mimi nampenda huyo wa nini? Nani?
Kwa mfano labda akitaka
kwa kimjini mjini, mimi niko kipesa zaidi. Hata wewe ukitaka kipesa mimi nakuhudumia. Kwa nini sasa mimi huyo? Mwambie nikatae.
Da. Shemeji bwana sio hivyo bwana.
Ah, sio usiseme sio hivyo. Nasema sio hivyo, sio.
Usimfanyie hivyo, usimfanyie hivyo.
Hivi wewe mjini umekuja na biashara zako.
Njoo tuzungumze. Sikia, hem tuyazungumze.
Ah, mimi sitaki kuzungumza naye.
Umekuja na biashara gani?
Sitaki.
Ah,
Mimi sina mapenzi mwenzako, mimi niko kikazi zaidi, nimekuja mjini hapa mimi nataka pesa. Yeye ana pesa analetea ubisho ubisho, mimi nataka ubisho. Mimi sitaki ubisho wako, nikuzingatia na kuzingatia nini wewe? Kaoge huko.
Kwa hiyo shemeji, yani unataka
Akakojoa akalale, mimi wa nini?
Sasa shemeji, mbona tufanyia hivyo lakini tusikize kwanza tujue tunafanyeje.
Nini hapa kipya nini? Kipya nini? Mimi sijaona kipya.
Msikia bwana shemeji.
Mwambie kama anataka mapenzi akatafute. Mimi mapenzi nishaachaga huko kitambo. Yalikozaliwa ndo nilipoacha yanihusu.
Mshikaji anakuelewa. Mshikaji anakuelewa.
Bwana anielewa nini? Sikia na nini wewe?
Sitaki. Msinichanganye.
Waboka, sikia mwanangu. Sikia wewe, kaza mwanangu, usilie mwanangu. Bwana mimi sikufichi mwanangu. Maisha ya ukweli. Da, oa. Maisha ya ukweli ujue nini? Wasikia? Wewe mwanangu, wewe mwanaume. Shansoma wewe kama mwanaume. Mimi nimemcheki huyo mchumba, mimi sikufichi mazingira yake udemu mwanangu, udemu yeusho. Yaani mimi mwanaume mwenzako lakini nakuelekeza udemu mimi sijategemea kama ndo mwanamke anaongea kama chiliku mwanangu. Kwa maisha ya kweli mwanangu, wewe kaza.
Sawa.
Mwana katujazia nzi rafiki yangu kama hivi. Wewe mcheki raia wale pale mwanangu. Angalia maisha ya kweli katujazia watu kibao.
Fresh.
Yaani wewe demu wewe hakuelewi. Anakwambia mimi nimekuja mjini kikazi, nimekuja kutafuta hela. Sitaki mape.
Hataki mapenzi lakini fresh.
Sasa sikia, wewe cha kufanya mwanangu, fanya maisha yako. Kwa mademu wapo.
Nitajitahidi, nitajitahidi.
Da, ya mimi sijapenda mwanangu. Yaani sijapenda hata kidogo mwanangu. Da. Sasa mchumba mwenyewe katokea huku, kaondokea huku. Yaani sijategemea kabisa, lakini mchumba yaani kama alivyokisema yeye kasema uhalisia wake. Kwamba yeye hataki mapenzi, yeye anataka pesa tu. Shansoma. Kwa dakika mwisho mwanangu ulikuwa umependa sema, lakini sehemu ulopenda wewe sio.
Sahihi, sahihi ndugu yangu.
Haina noma mwanangu, wewe piga moyo konde mwanangu, maisha mengine yaendelee au vipi?
Baridi mwanangu.
Au mwalimu, ikate mwanangu video. Da. Poa noma ujue.